Anayetaka kazi ya uaskofu anakuwa ametaka kitu chema kabisa. Anayetaka kazi ya uaskofu ametaka kazi njema. Nataka tuangalie maaskofu ndani yao kuna nini. Tumeshasema kwamba askofu ni cheo, ni sawasawa na kiliko cheo cha kuwania labda cheo cha ubunge. Tuchukue cheo cha ubunge. Ukiangalia sasa kazi ya bunge, kazi ya mbunge ni kuongoza, ni kusimamia maslahi ya wananchi na taifa. Lakini kazi ya askofu ni kuongoza kanisa na kusimamia maslahi ya kanisa au kazi ya Mungu. Lakini Biblia inasema asiwe ni mtu ambaye ana vikandokando. Makandokando yanayozuiliwa kwenye maaskofu ni yapi? Kwanza, mtu huyu asiwe mlevi, asiwe mwongo, asiwe mtu aliyeokoka hivi karibuni. Kwa sababu gani? Akiwa ameokoka hivi karibuni, anaweza kusababisha kazi ya Mungu ikakwama. Anaweza kupeperushwa, anaweza kupigwa tu akakutana na wajanja. Ili aweze kumshinda Ibilisi, lazima awe ni mtu ambaye amekomaa, awe ni mtu ambaye ana misimamo ya Mungu. Lakini asiwe mtu ambaye anapenda fedha, mtu anayependa rushwa, awe mtaua, namaanisha mtakatifu. Sio mimi ninayezungumza, ni neno la Bwana kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza na ile sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 8 unazungumza habari hizi. Ukifungua hapo utaona we mwenyewe. Kwa hiyo asiwe ni mtu ambaye analaumiwa, asiwe ni mtu ambaye kama ni mwanaume ana wanawake wengi au kama ni mwanamke ana wanaume wengi. Ukiangalia kwenye kipande hiki unaweza kusema kwamba mbona wamesema mwanaume kama ni asiwe mwanaume mwenye wanawake wengi. Kwa sababu gani hajamtaja mwanamke kwamba asiwe mwanamke mwenye wanawake? Zamani wanawake walinyimwa nafasi kubwa, lakini kwa mjibu wa Paulo ndo unaona kwa sehemu kubwa kwenye Agano Jipya amemtaja mwanamke kama ni kiungo kidhaifu. Amemtaja mwanamke kama ni mtu mdhaifu. Sasa kusema kwamba asiwe mwanamke, kusema kumtaja mwanaume sio kwamba hakuna wanawake ambao wanaweza kuongoza kazi ya Mungu. Wapo vizuri na wamesimama. Mmoja wapo ni askofu wangu. Askofu wangu wa kanisa la TCRC. Kwa hiyo wanaweza kusimamia kazi nzuri na kuiongoza. Lakini asiwe ni mtu wa kulaumiwa, asiwe ni mtu wa kushindwa na majukumu ya kimungu. Asije akalipeleka akaleta aibu au akalipelekea kazi ya Mungu kupotea kwenye uso wa dunia. Kwa hiyo maombi yetu, msingi wa kwanza tuwaombee. Hawa ndio wamebeba msingi wa huduma. Maaskofu wanapata nafasi kubwa, wanapata ni vielelezo kwenye huduma mbalimbali. Kuna askofu mmoja amekuwa mkimuona akizunguka kwenye na kambi ya upinzani. Nafikiri mnamjua yule mzee. Kwa hiyo je, anaweza akawa yuko sahihi unavyompima? Kwa hiyo asilaumiwe. Kama unaona wewe, kama anaona yeye mwenyewe nafsi mwake ana hivyo vigezo ana, asichukue hiki cheo, maana hiki ni cheo kamili. Lakini Biblia inasema asiwe ni mtu ambaye ameongoka hivi karibuni, ili asije akaingia kwenye majaribu, awe ni mtu mwenye power ya kumshinda shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi kazi yangu ni kuomba na wewe na kuhusisha maombi haya. Ni maombi tu ya masaa 12. Tufunge tumwambie Mungu asimame kwa ajili ya viongozi wetu. Tufunge tumwambie Mungu, tulie mbele za Bwana, asimame juu ya viongozi wetu. Hawa ndio wanaotetea maslahi ya, ndio wanaosababisha Mungu aonekane kwenye taifa. Hawa ndio wanasababisha Mungu ajidhihirishe kwenye taifa letu. Hawa ndio wanasababisha Mungu ainuke kwenye taifa letu. Lakini hawa ndio watakaosababisha Mungu alale kwenye taifa letu. Kwa hiyo tumwambie Mungu awaguse hawa watu, kama wanaenda ndivyo sivyo, wakutane na uweza wa Mungu. Mungu awabadilishe, Mungu awape nafasi.
Lakini kama atakuwepo askofu ambaye anaona afiti viatu vyake, hawezi kuvaa viatu hivi, anaweza kuviweka pembeni. Anaweza kuacha hii kazi. Hii kazi sio lazima, hiki ni cheo. Kati ya zile huduma tano kuna utume, uchungaji, ualimu, unabii, uinjilisti. Hizi ni huduma tano. Lakini askofu anaweza kuwa na huduma ya utume. Askofu anaweza kuwa na huduma ya utume, na wengi wana huduma ya utume kwa sababu wana maono. Lakini askofu anaweza asiwe na huduma ya utume, akawa ni askofu kwa ajili ya kusimamia maslahi ya kazi ya Mungu kwa mjibu wa Timotheo wa kwanza. Kwa hiyo askofu unayenisikiliza, unayenitazama, ujipime kwamba unafiti kwenye hivyo viatu ulivyovaa vya kuongoza kazi ya Mungu. Kama ufiti, hiki ni cheo, unaweza kuachia. Yaani wewe ni sawasawa na mbunge. Kama unaona ufiti unaweza kujiuzuru, sawasawa na waziri. Usipofiti unaweza kuachia hiyo nafasi. Sawasawa na rais. Wewe ni rais, askofu ni rais wa kazi ya Mungu, wa kanisa la Mungu la kila aina. Sasa kuna makanisa yako mengi sana. Kuna FPCT, maaskofu hapo wa FPCT, kuna maaskofu wa EAGT, maaskofu wa TAG, maaskofu mbalimbali, mnawajua nyie. Sasa hivi kuna Free Free Church, FFC, yeah. Kwa hiyo kuna maaskofu wengi sana, na wengine wamesababisha kazi ya Mungu itukanwe, wanasema huyu ni askofu wa namna gani? Wengine wamekuwa ni maaskofu wanaopenda rushwa, wanaopenda fedha, mapato ya aibu, wanaodhulumu, wanaouza viwanja. Kwa hiyo hebu tuwaweke mikononi mwa Mungu siku ya leo, kadri Mungu atakavyokuongoza. Muombee askofu katika huduma uliopo. Muombee askofu katika huduma uliopo ili akasimame vizuri katika kazi ya Mungu. Na Mungu akubariki. Tutaendelea kutoa maelezo. Nitaendelea kutoa maelezo katika, nikipata muda, nitaendelea kutoa maelezo kila siku. Tutakuwa tuna ombi ambalo tunaliombea. Mungu akubariki, uwe pamoja nami, ushiriki kwenye maombi haya. Lakini nikuombe, sambaza ujumbe huu, sambaza ujumbe huu kwenye magrupu yako, kwenye WhatsApp groups mbalimbali, kwenye status. Hebu weka huu ujumbe, wakutane nao maaskofu, angalau Mungu ajitukuze katika taifa letu. Tunahitaji kuomba sana. Tunakoelekea sio pazuri. Tumeona kwa kipindi hiki maaskofu wengi ambao wamesimamia kazi ya Mungu vizuri, lakini wanafikia hatua wanakoelekea si mahali sahihi. Hebu tumwambie Mungu, tumlilie Mungu asimame nao viongozi wetu. Mungu akubariki. Ni Pastor Aderick Kalugira, TCRC Maswa, mkoa wa Simiyu. Barikiwa sana.